Nimepita makusudi mwenyewe kwa miguu kuona maelekezo yangu niliyoyatoa yanatekelezwa. Ndio maana tumetembea toka airport Vingunguti na mpaka tuko hapa kuwaambia kwamba jamani, kupika pika tena humu basi. Maeneo yapo Kigilagila, yapo miti mirefu, Bombom, waende pale mwapange mama ntilie, wauza mitumba, wafanyabiashara wa aina mbalimbali, kila mmoja apate riziki yake hapo. Lakini tuwabadilishe hii mindset kwamba unaweza kupika mahali popote. Tuwabadilishe kwamba unaweza ukakaa mahali popote ukachochea moto. Angalia mitaro ilivyo michafu, angalia lami wanavyoiunguza. Mtu ananyonyoa kuku anatupa matakataka kwenye lami, mitaro yetu michafu. Huku ndo uso wenyewe. Nimeamua kabisa kwamba leo niangalie maagizo yangu yametekelezwa vipi. Hawa wanahitaji tu msisitizo, wameshama kama hivi, wanabipu tu kwamba hivi tukifanya hivi ni sahihi, Kumbe na hili leo mkuu wa mkoa amekuja kutukumbusha sio sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo kuondoka na kuacha kufanya biashara maeneo haya ni lazima sasa. Lakini sasa kumbe hata kuendelea kupika sio mahali pazuri, ni road reserve, ndio uso wa nchi hii, ndio barabara kubwa, lazima tuipendezeshe. Sasa tutawekaje mandhari ya kuvutia kama hapa mnapika kwenye miti mnaikausha kwa moshi? Watu wanakaa kwenye nguzo za umeme pale, nimewaona wanapika. Mtu kajiunganishia umeme hapo kule mbele, hatari, si kautoa wapi? Kwa hiyo niwaombe sana kwamba zoezi hili ni endelevu na mikakati yetu ni ifuatayo. Mmefanya kazi kubwa ya kuondoa vibanda. La pili ni kufanya usafi maeneo yote ambayo yametolewa vibanda. La tatu ni kuhakikisha kwamba hawarudi maeneo hayo. La nne ni kampeni ya usafi inayokuja kuzinduliwa tarehe 6 iwe endelevu. Kwa hiyo zoezi hili akina mama sio la muda mfupi, ni muda wote. Dar es Salaam tunataka iwe safi. Kesho asubuhi nenda kapangiwe eneo lingine. Na kama leo mnawalisha watu viwandani, nimemwagiza mtendaji kwa wenye viwanda, naamini kabisa chakula cha bei rahisi kinapatikana kwa mama ntilie. Kwa hiyo wenye viwanda wawaruhusu hawa mama wapikie humo ndani, wahudumie wafanyakazi wao. Lakini pia hata ukipikia nyumbani uje usupply chakula ndani, lakini ile ya kupika hapa hapana. Naelewa mnatafuta riziki, lakini lazima kuwe na mpango. Na wiki ijao naanza kutembelea maeneo yote waliopangwa watu. Je, kuna huduma? Je, magari yanafika? Biashara zikoje? Kuwajulia hali, na kama kuna changamoto tuzitatue huko. Tuko serious kwamba tunawapenda na muende maeneo yaliyopangwa.